Kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma limefanya operation mbalimbali ya kukamata wahalifu, lakini pia kuhakikisha kama mkoa wetu unaendelea kuwa shwari. Kunako tarehe 23 mwezi huu na mwaka huu huko eneo la Chalinze katika wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma tumekamata watuhumiwa wanne wanaojihusisha na unyang'anyi wa kutumia silaha. Mshtakiwa wa kwanza uliyemkamata anaitwa Emmanuel John maarufu White, Michael Emmanuel John maarufu White akiwa na risasi 5 za shotgun wakijiandaa kufanya unyang'anyi kwa kutumia silaha wakishirikiana watuhumiwa wengine ambao tumewakuta wakiwa na bunduki mbili aina ya shotgun za kutengenezwa kama nilivyosema na risasi 5. Watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya maeneo mbalimbali ya uhalifu, maeneo ya Izava wilaya ya Chamwino, lakini pia walifanya maeneo ya Berega pamoja na Kegea wilaya mkoa wa Morogoro. Kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Morogoro na Dodoma, tumebahatika kuwakamata watuhumiwa hawa ambao baada ya kuwahoji wamekiri kufanya matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika mikoa yetu ya Dodoma pamoja na Morogoro. Washtakiwa hao ni Michael Emmanuel John maarufu White, mkazi wa Chanzenyama Chamwino. Wa pili ni Noel Daudi Nyandwa maarufu Fupi, mkazi wa Kibaigwa Kongwa. Erasto Gingiro Mnyaru, mkazi wa Kibaigwa Kongwa, na David Longford Muhando, mkazi wa Ihumwa Dodoma na Dumila, ana makazi mawili ya Dumila na Morogoro. Watuhumiwa hao katika ukamataji tumesema tumewakuta wakiwa na hizo bunduki mbili aina ya shotgun za kutengenezwa kwa kienyeji ambazo nimesema wamepora vitu mbalimbali ambavyo walipora huko Izava wilaya ya Chamwino pamoja na Kegea na Dumila. Mfano, Izava mkoa wa Dodoma walimjeruhi mwenye duka na kuiba kiasi cha shilingi milioni 30. Tukio lilitokea tarehe 19 wa 10 mwaka 2020. Lakini kijiji cha Bwingwili na Moret wilaya ya Kongwa walifyatua risasi hewani na kupora ng'ombe watatu na majembe matatu ya kuokotwa na ng'ombe. Kijiji cha Dumila wilaya ya Kilosa mkoa wa Morogoro walivamia duka la M-Pesa na kujeruhi mwenye duka na kupora kiasi cha shilingi milioni 1,800,000 na simu 40, kati yake simu mbili zimekutwa kwa washuhumiwa. Lakini huko kijiji cha Chegea na Berega katika mkoa wa Morogoro pia walivamia maduka ya M-Pesa na kufyatua risasi kwa kupora kiasi cha shilingi milioni 8 na vocha mbalimbali za simu zenye thamani ya shilingi mbalimbali ambazo bado hazijafahamika za Kitanzania. Lakini pia walikutwa walimjeruhi bodaboda moja. Watuhumiwa wamekamatwa na pikipiki moja waliotumia walikuwa wanatumia kwa matukio na uhalifu, na namba zake tutawaeleza hapo tunapoendelea. Baadhi ya bunduki nilizowaambia ambazo wamekutwa nazo, yona hii ndio ilitumika katika tukio, zilikuwa zinatumika kwa matukio mbalimbali, ndio nawaeleza. Nasema unaweza kaingia Dodoma lakini huwezi kutoka salama. Kwa hiyo tumeshawakamata, tunaendelea kwa hoji, na kama mnavyoona waandishi wa habari, bunduki ndio hizi, lakini pia risasi. Risasi naziona risasi wanazotumia hizi ni risasi za shotgun, ziko 5 naziona, lakini zinatumia na hizi bunduki ambazo naona zimetengenezwa kienyeji. Weka chini. Lakini mbali na matukio hayo, pia tumekamata pikipiki mbalimbali ambazo zinajihusisha katika uhalifu. Tunazo pikipiki karibu 6, baadhi mtaziona hapo nje ambazo tutaelezea. Lakini pia tumekamata maeneo ya vitu mbalimbali eneo la madukani hapa Dodoma mjini. Tumekamata vitu mbalimbali, tumekamata watuhumiwa 7 wakiwa na vitu mbalimbali. Watuhumiwa hao majina yao ni Hamis Mbeku Musa miaka 30, fundi kompyuta; Rajabu Hassani Jumanne miaka 28, fundi kompyuta na mkazi wa Tambukareli; Jarufu Abdalla miaka 28, fundi kompyuta, mkazi wa Makuru; Alex Joseph Kanje miaka 29, fundi kompyuta mkazi wa Ilazo. Arafat Ali Abdalla miaka 26, fundi kompyuta mkazi wa Chidachi, na Angelo Blemo miaka 34, fundi kompyuta mkazi wa Nkuhungu. Pia tunaye Emmanuel Sadikieli Kirika miaka 44, fundi kompyuta na mkazi wa Makulu, akiwa na vitu mbalimbali kama ifuatavyo. Hivyo vitu vimeorodheshwa, mtakuja kuviona vitu hivyo. Kwa mfano kuna Toshiba kompyuta aina ya silver na Toshiba 850 used, kuna Lenovo mbili aina ya T420 na Lenovo T530, kuna MacBook 200 2015 na MacBook K 2020 10 amini 210 ya silver, kuna HP aina ya Pavilion HP 400, HP 430 na HP Sprite silver, kuna Dell Spiron 15 za silver na Dell Mini nyeusi na Dell Latitude Asa Aspire moja ya silver, Samsung Mini Maroon pamoja na makasha ya laptop ya MacBook, HP, Samsung, Epson, projector, Lenovo, Dell monitor, Siemens, Medion pamoja na silver zote zikiwa zina mali zinazokuwa ni za wizi, na zote tutazionyesha hapo tutakapokuwa tunaonyesha kwenye taarifa yetu. Bahi nako tumekamata washtakiwa karibu sita na vitu mbalimbali. Wa kwanza ni Lame Kichenga Joseph miaka 23, mfanyabiashara mkazi wa Bahi. Wa pili ni Hamisi Philibert Mengo miaka 29, mkazi wa Bahi, na watatu ni Dennis Robert Diongu maarufu Mbande miaka 30, mkazi wa Bahi, na mwingine anaitwa Abubakar Hamisi Kulemba miaka 29, mjasiriamali na mkazi wa Bahi. Daudi Sostenes Manyanya maarufu Mkombi miaka 25, mkulima mkazi wa Bahi. Kura Festo Charles miaka 20, mkazi wa Bahi. Katika msako huu vitu mbalimbali ambavyo vimekamatwa tunavyoonyesha, ambavyo viko vingi, kuko TV set aina ya Mr. UK ilipatikana nyumbani kwa baadhi ya watoto Dennis Robert Chidongo Mbande. Tumepata mixer mbili, DVD tatu, deki tatu, sabufa moja, microphone mbili, receiver zake mbili, kompyuta laptop mbili aina ya Dell na HP zilivyopatikana vyote kwa mtuhumiwa ambao tumewataja hapo juu. Pia tuna laptop kompyuta moja aina Fujitsu, microphone na moja na receiver yake moja, vyote vimepatikana kwa baadhi ya watuhumiwa ambao pia tutavionyesha. Ndugu waandishi wa habari, pia tunaendelea kupambana huko nyuma tarehe 11 12 2020 majira saa 6 za mchana katika mtaa wa stendi ya Chipogoro tarafa ya Rudi wilaya ya Mpwapwa, pia tumekamata wahamiaji haramu wawili raia wa Somalia ambao ni Omari Saidi Hassani miaka 45, Abdurahman Haji Mohamed miaka 22 raia wa Somalia, pamoja na Mtanzania mmoja Hamisi Elias Silvano Mgonya miaka 41, dereva na mkazi wa Olematejuu Arusha, wakisafisha wahamiaji hao haramu na kuwapeleka mkoani Songwe katika mpaka wetu wa Tunduma bila kuwa na vibali na wabainika. Tumewachukua idara ya uhamiaji ili waweze kuhojiwa na wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Ndugu waandishi wa habari, kuelekea sikukuu ya Christmas, sisi jeshi la polisi tumejipanga vilivyo. Tumejipanga maeneo mbalimbali, tumetoa elimu makanisani, tumeweka uzio, road block zetu ziko intact maeneo ya Dodoma Road, Kondoa Road, Iringa Road na Singida Road yanawekwa wako barabarani. Lakini pia tuna pikipiki zetu tunaendelea, gari za doria, doria za miguu. Tumeshirikisha vikundi vya ulinzi shirikishi mitaani. Tuna vijana wapatao 300 watakuwa mitaani wakisaidiana na makampuni ya ulinzi na watakuwa kwenye ulinzi kuhakikisha kwamba sikukuu inakwenda salama. Lakini tumeshirikisha wananchi wenye guest house kuhakikisha kwamba nao wanatusaidia kutupa watu ambao sio wema, watujulishe ili tuweze kuchukua hatua mapema. Lakini waandishi wa habari ni sehemu muhimu, tunaomba pia na nyinyi kama sehemu ya Watanzania muendelee kuhabarisha Watanzania washerehekee kwa amani yale maeneo yote kama Nyerere Square, Chinangali Park, tutakuwa tunaweka askari na kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na visibility. Lakini tunawaasa pia watoto kuhakikisha kwamba hawachezi katika maeneo ambayo ni hatarishi, maeneo yenye madimbwi au maeneo yote ambayo yanaleta uhatari kwa watoto. Lakini pia tunaahidi wananchi kwamba wanapokwenda kwenye makanisa wahakikishe kwamba wanaacha watu wazima wanaoweza kuangalia nyumba, kuhakikisha kwamba hawatoi mwanya kwa wezi.
Wale wezi ambao ni sugu tumeshakamata. Wiki iliyopita tumepeleka wapelekwa kwenye chini ya uangalizi wa mahakama, tumepeleka zaidi ya 18 na wengine wako chini ya uangalizi wa polisi. Hii yote ni kuhakikisha kwamba sikukuu inakwenda vizuri na jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba watu wanasherehekea na kwenda majumbani kwao na kufanya kila shughuli inayokwenda kwa usalama na salimini.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.